Anasema Mungu anapendezwa na dhabihu ya moyo uliobondeka, moyo ambayo ni moyo ambao umevunjika. Na hiyo ndio kanisa ambalo Kristo amekuja kulitafuta, kanisa ambalo linaabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Na ndio maana ukisoma in John chapter 4 alikuta yule mama verse 21 mahali pale kuendelea, akakuta mama Msamaria mahali pale. Mama Msamaria alikuwa ni mtu ambaye ameokoka, mtu anaenda kanisani juu ya sheria, lakini alimwambia anawatafuta wale ambao wanamwabudu, wale waabuduo halisi, wale ambao wanaabudu Mungu katika roho na kweli. That's why huyo mama alikuwa mwenye sheria, yeye alikuwa anaendanga kule Yerusalemu wanaabudu huko, mpaka akaambia Yesu vile wanaabudu, lakini Yesu anamwambia hamtamwabudu tena Mungu katika milima ama kule Yerusalemu. Anawatafuta wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hapa hilo ndio kanisa ambalo David alijua. David alijua kubondeka. David alijua kumtafuta Mungu kupitia kwa moyo wa kubondeka. David angeua leo na angesamehewa leo. Hmm? Ni kwa sababu gani? Anajua hata kama nimeua, ninajua Mungu wangu anaweza kunisamea. David alikuwa anafanya usherati, eh? Mpaka anaua bibi ya wenyewe ndio, lakini unamkuta sasa ndio huyo, eh? Katika presence ya Mungu amebondeka. Mpaka siku ingine ukisoma kitabu cha Chronicles, Siku ingine Mungu alikuwa amepanga majeshi yake mbinguni, wote amewasimamisha kazi, eh? Anawaambia tunaenda kuangamiza David, twende tuangamize David. Watu, yani jeshi lote la mbinguni lilikuwa, Mungu alikuwa amesema tunaenda kuangamiza David leo. Walipokuwa wanakuja, walikutana na maombi ya David, eh? Walikutana na maombi, David amebondeka, eh? David ameomba. Walipokutana Mungu alikataza malaika wa kuangamiza. Ngoja kwanza, huu mtu sijui ni nini, mpaka Mungu akasema sijaiona mtu kama huyu aliye na moyo kama wangu. Walikuta maombi inapanda juu, anabondeka na ameua bwana wenyewe jana, amelia, amebondeka. Mungu akaambia jeshi lake turudini tu mbinguni, sasa tutafanya nini? Hivyo ndio Mungu anapendezwa na moyo uliobondeka, moyo ambao ni wa kuvunjika every time. Usiwe unavunjika on Sunday ama unavunjika senye unaingia kwa nyumba ya Mungu. Tusiwe washirika wa aina hiyo, maana wale ambao wanavunjikanga on Sunday ni Mafarisayo. Mafarisayo ndio unakutanga on siku ya Sabato, eh? Ndio unakuta wanaabudu, lakini Monday from hiyo siku ya Sabato hawafanyi vile Mungu anataka, hawatembei katika njia za kumbondeka, eh? Wanatembea tu katika njia zao, lakini siku ya Sabato unakuta Mfarisayo katika kanisa 6 ameingia 6 na hataenda lunch, sijui wanakulanga huko ama 6 to 6, eh? Wache sisi watu wa kiroho tunakuja saa 5 tunataka kutoka saa 6, eh? Au wanaingianga 6, anajua hiyo ni siku ya Bwana mpaka 6 ndio atoke. Kwa hivyo that's why Yesu alisema imani yetu isiposhinda ya hawa Mafarisayo, mbinguni tutaionea mbali, hatutaingia. Yesu alisema mpaka tushinde hawa, imani yetu ishinde hawa, eh? Imani yetu, karakta zetu zishinde hawa. Kwa hivyo karakta zetu lazima tubondeke, tutoe dhabihu ya mioyo. Hawa wanatoanga dhabihu ambayo ndiyo ni ya Sabato, ya sheria ambayo Yesu Kristo ambayo Mungu aliwaamrisha wana wa Israeli wa siku ya Sabato wawe wanatoa dhabihu zao. Sasa saa hii hatuyuko katika sheria, tuko katika neema ya Kristo. Tunaweza toa dhabihu every time, hata kazini, Tunaweza toa hata ukikuwa kwa matatu, unaweza toa dhabihu ya moyo. Unaweza kuwa unabondeka ndani ya moyo wako, unamshukuru Mungu, unamuinua Mungu mahali popote, because the Bible says in First Thessalonians 5:17, pray without ceasing. So we have kuomba kila dakika, kubondeka kila dakika, kila saa, ni kwa sababu Yesu wetu ni wa neema na anaweza kuja anytime before haujatubu ile dhambi yenye labda makanga amekukwaza hapo, eh? Amekushikashika hiyo, amekuvuruta vuruta hivi na anaweza rudi kama mwizi, maana alisema kama mwizi. And that's why inafaa tutoe dhabihu zetu every time, inafaa tu repent every time, tutolee Mungu dhabihu ya mioyo zetu ya kumwambia Mungu, sisi tunatembeza huu mwili hapa duniani, lakini ndani yetu tunaugua kila dakika, tuna intercede for others. Ukiona ndugu ni mlevi amekamatwa na mama pima huko, wewe enda kumuintercedia hata kama umjui. Hmm? Ukiona jirani yako ni aabudu Mungu wa kweli, basi we muombee, mwambie Mungu huyu jirani yake, mwambie moyo wake ukue, Mungu aingilie kati yake. Hiyo ndiyo David anasema ya kwamba Mungu anapendezwa na moyo uliobondeka. Kwa hivyo siku ya leo tunapoenda mbele za Mungu, maana nataka tuombe. Unapoenda mbele za Mungu, jua dhabihu ambayo Mungu anapendezwa nayo ni moyo, na dhabihu ambayo tumepewa na Paul katika Romans 12 basi verse 1, tutoe miili zetu, maana miili zetu ndiyo tumebeba hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na yeye ndiyo anaugua ndani yetu, na yeye ndiyo ana intercede na roho zetu. Kwa hivyo miili zetu tumebeba ufalme wa Mungu ambapo tumekuja katika nyumba ya Mungu, tumekuja katika ufalme wake.